Mpenzi wa simulizi, tunaendelea. Asante nyingi zikufikia wewe hapo ambaye tulianza wote. Usisahau kusubscribe, like, usisahau kushare na kudondosha komenti yako hapo. Benjamin anasema baada ya kumpigia simu dada yake hakuweza kuamini yake ambaye ni mdogo wake wa kike. Hakuwa na namna. Maisha yalienda. Benjamin anasema maisha yalikuwa ni magumu sana kwangu. Nilikuwa na kitambi uchwala kikaisha, baki mwembamba. Kwa kawaida aliyezoea kuniona kutane njiani basi atanisahau. Anza kusema pengine nimeasilika, ninaumwa ukimwi. Nilikonda. Maisha yangu yaliendelea hivyo, hatimaye nikazoea. Kumbe mdogo wangu kike alikuja kumhudumia na kumwacha. Alimtumia message mdogo kiume ambaye ni Chapombe. Pesa zake nyingi hutafuta kwa ajili ya starehe. Alimtumia message ya kumwomba kwamba atoe pesa. Sikuwa na taarifa zozote zile. Siku hiyo nakumbuka nilimtoa mamangu nje kama kawaida yangu, fanya kazi zangu zote, nikaandaa wanangu, nikawaacha hapo. Kenda zangu katika pilika pilika zangu za hapa na pale. Niliporudi hata mama yuko nje. Hakuna mtu aliyekuja tofauti na wajukuu zangu. Sikuona aibu, nikamsafisha hapo hapo nje. Kwa muda huo nikiangalia maji ndani ya maji, fua nguo zile, kia ndani na kumwandaa, tumekaa tumepumzika hapo. Shangaa nilichoona mbele yangu, niliona kama ni miujiza. Sikuamini alikuwa ni mdogo wa kiume mamangu. Sikuamini kaja kufuata nini na kwa nini amekuja. Sikuwa na majibu kamili. Kwa vile mimi roho yangu ni nyepesi, roho ya kusamehe, nilimkaribisha. Cha ajabu alivyofika tu alianza kufoka na yaani mnaniomba pesa ya matibabu yenyewe mzima au? Alifoka alifoka na kuongeza kuja kuisahau. Siku ambayo iliniletea huzuni kaa nikaisahau, hasa pale ninapoikumbuka. Baada ya mamangu kusikia hali yake ilibadilika. Foka hivyo ni nini? Kama ni mama mbona yake yangu msaada. Si akasema kwamba nilimuuliza mara mbili, shangaa. Tulimbeba mama na hospitali. Hapo ndipo nilipompoteza mama. Hapo ndipo nilipopokea pigo lingine. Ni sababu ya lilia sana baada ya kumpoteza mamangu, kwani mamangu chanzo chake ni yeye huyo mdogo stroke. Asinge paralyze, asingekuwa yeye kuja, alituma pesa za kwa ajili ya kumtibu, lakini kwa ajili ya matumizi na dawa na nini, lakini mama toka kipindi cha kwa iliniuma sana, lia, lakini machozi yangu ni mshtuko aliopata mama aliompelekea mama yangu kufa. Hatimaye tukamzika na maisha mengine yakaendelea. Tafuraha ya moyo sikuweza kupata, nisiyekuwa na bahati katika maisha yangu. Ke mwingine kilia pengine yake aliondoka, lakini nikakumbuka watu je msaada ke yangu kwa anahitaji huenda bibi yao. Nilisali sana yote, nilimshukuru Mungu. Siku moja mke wangu aliniulizia haya yote. Siku hiyo tulikuwa tumetoka kanisani, mtoto wangu, kwani mme wangu ina maana hao kuja kwenye msiba? Jibu alikuja. Na cha ajabu walipofika hawakuonyesha ushirikiano wowote walipofika, lakini walitokea wazee na kusema azikwe katika makaburi ya ukoo, kwani mimi nilihitaji nimsikie hapa katika eneo langu zungumza la kwake. Ugomvi mkubwa ulitokea, lakini wazee walizungumza katika makaburi. Wajua nini mke wangu, sipendi sana kuyazungumzia haya. Mshukuru tu Mungu kwa na alotupa mpaka sasa tuko hapa, tuna jibu ambalo ni mke wangu. Kuanzia sasa ni pamoja na familia yangu. Tumeishia katika simulizi hii. Subscribe na kucomment. Asante. Karibu tuendelee kwa simulizi zingine nzuri kuja kwa ajili yako.